Yes, hello, this is Tubonge Podcast with Bright and Brad, but leo hatuna Bright. Leo ni mimi tu Brad. Yeah. Welcome to the show. So today we're talking about addiction, rehabilitation, yeah, mambo kama hiyo. Na leo unajua tumekuwa hapa na Edu kila time tunafanya hata podcast na yeye, but ako na story mzuri sana kwenu. Au sio? So Edu, jiintroduce.
Yes, hapa hivi ni Edu, a recovering addict. Nimekuwa rehab for some time, nimeenda rehab maybe once or twice, relapse in between. So I want you to know the in and outs za addiction na venye unaweza avoid. Unaweza kuwa uko na bro, sis, niece, nephew, maybe yourself unaweza kuwa una battle addiction na unashindwa, unaweza crack aje hii code ya addiction uweze kuavoid and stuff. So yes, I'll be giving you the insights kuhusu addiction na venye brain ya binadamu ina work kwa mambo ya addiction.
Okay, so Edu, watu wanaweza taka kujua ulijipataje rehab?
Yeah, it goes way back. It's a long story. So unajua ukigrow ghetto, nimegrow Kayole, nimegrow Huruma, but almost 90% ya life yangu nimegrow Kayole.
Yole.
So in your youth, those early years, ukiwa exposed kwa hizi drugs, ukiwa exposed kwa alcohol and stuff, in that early age na mind yako bado ija grow, hivyo ndo addiction huanza. Kama mind bado ni ndogo na ijajua kujifikiria, mind ijajua kureason ukiwa mdogo, so ukiwa exposed at that age, very high chances utakuwa addict.
So how do you get exposed? Ambia wasee vile ulikuwa exposed. Umesema ulianzia hapo Huruma.
Yeah, so my early years hata za Huruma una imagine naweza kumbuka Maroko. Watu wa Huruma wanajua Maroko. But sitaongelea hiyo. So maybe 5 years ndo nimegrow, my earliest 5 years nimegrow Huruma, lakini hizi kama 30 za hapa mbele nimegrow Kayole.
Unajua tumeongea but sasa wasee wajui ni addiction ya nini. Kuna addiction ya drugs, ya sex, ya alcohol, ya nini. So yeah.
Exactly. Mi nilikuwa addict wa tuseme mogoka, si tuseme I was an addict ya mogoka, khat.
Mogoka.
Hii matawi zenye watu wanatafuna ya khat, miraa.
Oh, yeah. Miraa. Yeah.
So kuna khat ni miraa, alafu kuna mogoka, hizi matawi matawi.
Mogoka.
Kuna zile miti unazijua hizo ndo khat. Alafu kuna hizi matawi matawi, hizi ndo mogoka. So yeah, nikikumbuka growing up nikiwa class 8, nikiwa Komarock Primary, ilikuwa normalized kuona the bigger guys ama tuseme youths wale wakubwa wenye wamemaliza shule. Saa hizo niko class 8, iko normalized, tunaona watu wanachana, wanafurahia, wako kwa base stage areas kwenye watu wanachukua matatu, wanapiga stories hapo hivyo, wanakula mogoka khat, wanachana, wana tell stories, so una admire, unaona hao ndo role models wako growing up, unaona, so una admire.
Mogoka inakuwaga na that side effect sana like
Iko na side effects. Yeah, iko na side effects. Inakupea ka high fulani, hiyo steam yake inafanya unakuwa talkative. Unaona? Unaweza kuhallucinate pia. Unaweza kufikiria vitu haziko, ndio unasikia watu wanasemanga unajenga gorofa unabomoa. Mtu mwenye anashikisha anakula hizo khat, anajenga gorofa anabomoa. So once imeingia kwa brain yake inaanza kumuonesha I can do this, I can do that. Na most of the time ni vitu zenye si reasonable. Yani inaweza kuonesha wewe unaweza kuwa milionea kesho. So you see,
So tulikuwa hapo place ulikuwa unaona wasee wakichana.
It's normalized, yeah. So iko normalized hivyo, wewe pia unaanza kuadmire, na wewe ni mtoto, mind bado haija grow. Una admire vitu zenye unaona wale ma youths wanafanya area yenu na iko normalized, so unaanza kuadmire, nataka kuwa kama nani, na huyo ndo role model wako, na imagine role model wako anatumia hizi substances. So addiction inaanza hivyo polepole, kama mind ya individual bado ni ndogo, hajajifunza kujifikiria, hajajifunza right from wrong.
Exactly.
Okay. So uli struggle na ukaanza then So uli struggle na cat, alcohol, ama?
Yes. Alcohol. Both of them. Unajua kuna addict mwenye anaanza na kitu moja. Kuna addict mwenye ako addicted kwa sigara. Alikuwa anatumwa na babake akiwa mdogo. So yeah, growing up amekuwa addicted kwa vitu kama sigara. Mimi growing up to streets ndo zimenilea. Nimeona cat, nimeona sigara, nimeona tumbako zile za kusniff. Alcohol was my worst addiction. So there's no better addiction, but nikirate ile addiction worst kwangu imekuwa ni alcohol.
Okay.
Si ati hizo zingine ni better, but alcohol ndio imekuwa worst. Hiyo ndio imenipeleka rehab. So if I wasn't addicted to alcohol, not that these others are better, these other addictions are better, no. But if I wasn't addicted to alcohol, maybe singeenda rehab. Maybe ningekuwa na struggle ndio na hii addiction ingine ya cat and cigarettes and stuff, but alcohol was the main because alcohol is very powerful.
True.
Ask any scientist mwenye amestudy brain ya addiction, atakwambia alcohol is the third most powerful drug after methamphetamine ama, yeah, meth na heroin. Alcohol follows in third. So alcohol is the most among the most addictive drugs. So alcohol, my father, yeah, God bless his soul, alikuwa addict to alcohol. So naweza sema DNA maybe imechangia to a certain degree, but pia DNA kwa addiction inachangiaga percentage kidogo sana.
Ujue umesema God bless his soul.
Yeah, because it's not life.
Oh.
Yeah,
May he rest his soul in peace.
exactly.
Okay. So, tuko hapa sasa, ujue kuna place umekuwa majuu.
Yes.
Qatar ni majuu? Ama majuu inajulikana ka USA?
Unajua, acha se patiane basic tu, yani majuu ni mahali popote kwenye lifestyle ni different kushinda home, so tunaweza sema
So, okay. So I want you to walk me through that process.
ni majuu.
Vile uli struggle, then ulijipataje majuu? I get. Yeah, then ulikuja, like, take me through it.
Because the topic or the main title ni addiction.
Yes.
So before nikuwa addict wa alcohol, nimewaelezea venye ilianza, venye nilikuja nikakuwa addicted. Nakumbuka vizuri sana nikiwa Muhuri Muchiri High School, tukiruka fence, tukienda ku buy drinks, tukienda kwa visit, yani zile mashule ziko karibu za madem, tukiruka fence, tukienda parties. Nilianza kudrink nikiwa high school in my 13 years of age, thereabout. So nakumbuka venye nimekwambia addiction inaanzaga ukiwa mdogo. Most of the time inaanzaga ukiwa mdogo, below 18 years. Very high percentage ya watu wenye wanaanza before 18 years wanakuwa addict. That's guaranteed somehow as things are at the moment.
So unajaribu kusema environment pia.
So environment, that's the most important factor. Kuna environment, kuna the DNA factor. So mi nilianza alcohol nikiwa high school, nikamaliza high school, nikabahatika kuna bro yangu mwenye alienda Qatar, akaniconnect job, yeye pamoja na sizi yangu. Sizi yangu alikuwa anafanya Nyayo House at that time, ile Nyayo House yenye wanatengenezaga passports.
True.
Akaniconnect, nikapata job, nikaenda Qatar. So people think in Arab countries
High school ulianza kukunywa ukiwa
13 years around form 1, form 1, yeah, form 1, form 2 hapo hivyo.
like from Okay.
Yeah, hapo ni high school, tulikuwa tunaruka fence vibaya sana juu tulipata hiyo shule. Unajua addiction is all about normalizing stuff. Umeenda shule yenye sitaki si ati nachomea shule yangu jina, alumni.
Sitaje though.
Yes, but hiyo time unapata ma form 4 walikuwa ruka fence, ma form 3 bullying ilikuwa round, so chaos.
Okay.
Nilisomea kwa chaos. Na unajua addiction ina thrive kwa environment kama hizi za chaos environment, kuna matraumas, unaona? When form 1 unabuliwa, enda unifulie hii ama nikugonge, unaona? So ukigrow kwa environment kama hii, hiyo pia inachangia addiction.
Ulitaja environment. Environment inachangia sana addiction. Kitu negative ikiwa normalized kwa hiyo environment, kitu negative iko normalized, bullying, unaona? Watu kutreat wengine ni kama ni minorities, hiyo inachangia kwa addiction. Juu ukiona hizi vitu zinaendelea hivi, mind yako inataka escape. Addiction is all about escape. Mtu kutafuta kitu ita relieve mind yake. Una imagine wewe ni form 1, form 2, ushaanza kufikiria kitu ita relieve mind yako. Form 1 at that time, form 2 anafaa kuwa anafikiria venye atafanya homework. Wewe uko hapo unafikiria venye huyu form 4 huyu alisema atanigonga nisipompatia hii na hii na hii. So kutaka hiyo escape inafanya watu wanaingia kwa addiction. High school. Hiyo inachangia sana kwa addiction, high schools. High schools. Bullying and stuff. So mi pia bado niliendeleza hiyo system.
Okay.
Nikigrow up, mi pia form 4 nika bully watu wenye wako form 1 juu si kulipiza, lakini iko normalized. Iko normalized kwa hiyo shule, unaona?
Okay.
So yes, addiction high school nilianza kuruka fence, kienda kutafuta pombe.
So,
After graduate, Kenya sijui kama tunaita kumaliza high school graduation, but naweza sema niligraduate high school, nikabahatika nikafanya driving school.
Unajua kudrive?
Naweza drive, yeah.
Okay.
Naweza drive vehicle. Nikabahatika tena after kumaliza high school. Mi kitu na bahati sana nilifly kutoka Kenya. After high school hata sikukaa sana. So mi sita kuja hapa kujichocha venye, oh, nimefanya fanya mjengo nini, no. I was a fortunate son. Hata kama nilikuwa nalelewa na sis na maguardian nini. Nilimaliza high school, nikakaa mwaka Kenya, nikafanya driving comp na KCA, ka certificate, branch ya KCA fulani ilikuwa Kayole. Nikafanya nao comp, nikamaliza IT, nikaivisha hizo vitu zote, nikabahatika nikaenda Qatar. Gulf people drink alcohol. People think that huko ni rehab. Ati kuna parent ako mahali adhani maybe anaweza peleka son wake, daughter, niece, nephew maybe, ati huko hivyo juu anasikia huko ni kwa Waislamu, Waislamu wakunywangi.
Yeah, nimesikia story huko kuna Arab.
My dear friend, people are drinking alcohol in the Gulf countries. People are drinking alcohol in the Middle East. So before nitoke Middle East, nilikuwa addicted deadly. Before nitoke Middle East nilikuwa addicted deadly. Kuna wa Pakistan huko na Wahindi wanatengeleza alcohol na chemicals fulani, na pia bado alcohol is readily available Middle East. Kuna picha naweza kuonyesha kwa phone saizi, kuna ka chemical kanaitwa match alcohol. Hiyo ni kitu unaweza nunua hata kwa supermarket. Unaona venye unaweza toka hapo uende Carrefour uchukue chemical fulani, ni alcohol inalewesha. So watu wanaitumia, the desperate guys wenye hawezi afford kwenda hotels. In the hotels alcohol is very expensive and you also need a license kununua alcohol juu ni Middle East, ni kwa Arab.
True. Yes.
You need license kununua alcohol utembee nayo freely. So the majority of which watu wako Middle East, acha niongelee specific Qatar. Watu wa Qatar majority ni foreigners. Ushaona country yenye 85% ni foreigners. So these are people from other countries.
Okay.
Wenye nchi ni 25%. Unaona? So chemicals ziko zenye watu wanaweza jitengenezea pombe.
So yao wenye wa nje ndio hawezi afford ama lazima ukuwe na license?
So ule mwenye anaweza afford, kuna westerners wenye wanaweza afford licenses za kwenda kununua pombe, aende low stock kwa nyumba yake, unaona? Yeah, those are foreigners, but majority of which they are almost 70% wenye wanatumia pombe, wanatumia pombe za hizi rejareja za nje nje. Unaona? I was one of them. Siwezi ogopa kusema kitu kaa hiyo. So kuna pombe zenye watu wanunua kwa hii haijaundwa kama pombe ya kunywa, si ya consumption. Yeah, it's alcohol inalewesha but si ya consumption.
Kwani inaundwa na nini?
Hii imeundwa tu, imeandikwa hapo hivyo ni my dear, ni sanitizer. Sawa, ni sanitizer ya 76% alcohol.
Sanitizer.
Don't you dare drink that thing without water.
Unaunda, nikasema unaunda chang'aa
Exactly. Na chemical umenunua kwa Na chemical umenunua kwa supermarket.
ama radish.
So inauzwa around, nikiwa huko ilikuwa around 10. So 10 saizi rate ni 35.
Unaunda pombe na sanitizer.
Ukumbuki sanitizer zikikuja Kenya wakati wa corona, watu walikuwa wanakunywa vitu kaa hizo, wengine wanapoteza macho. So wale desperate, I was unfortunate kuwa among them.
Yes.
Wale desperate wenye uko we ni addict na unahitaji tei, wanatumia hizo masanitizer. Ilikuwa inaitwa Match. Utaangalia, utagoogle, utaona inaitwa Match. Ni 76%. As long as
So match ndio
ni hiyo chemical ya around 350 ml.
chemical. Okay.
Hiyo inaweza tengeneza 20 liter. Bro, hiyo inaweza unda 20 liters. Watu wa Qatar wanaijua, wanaweza kuambia. Hiyo inaweza tengeneza 20 liters. Match. Yeah, na ni chemical. Ni chemical ya alcohol.
So ukaanza kupiga hizo vitu.
76%. Kaanza kunywa hizo
Kwani ukiwa huko pia ulikuwa unapigwa na stress ama nini? Like,
yeah, unakumbuka nikikwambia nikiwa chuo
oh, ama ni addiction tu ulikam nayo tu, so
sinakumbuka nikiwa chuo nikwambia nilianza mapema.
True.
Na addiction naanzaga kaa brain bado ndogo. Nilianza nikiwa high school 13. Kumbuka tukikwambia nilianza nikiwa 13 years. So ukianza kutumia hizi substances kaa brain bado ni ndogo, hiyo ndo ina shape brain yako. So you're not independently shaping your brain. Hii chemical substance ina shape brain yako little by little, unaendelea ukiwa dependent kwake, unaendelea ukiitegemea. Ndo addiction kaa watu wengi venye nawambianga, kaa una mtoto, niece, nephew, asianze hizi vitu akiwa mdogo, kaa brain bado ni ndogo, juu ita shape brain yake. Unaona, brain plasticity itafanyika on the negative na inafaa ikuwe positive, but juu huyu ameanza akiwa mdogo, ataanza kutegemea hizi vitu akiwa mdogo.
Hizo substance.
So ilianza nikiwa Kenya, ikaenda Qatar, ikaendelea. Ukiongezea traumas mbili hapa pale, hiyo addiction inaendelea ikigrow, inaendelea ikigrow, hiyo addiction inaendelea ina grow, ina grow hadi into your adulthood, uko 20 something hapo hivyo, vitu ulianza 10 15 years ago bado, yeah, unazihitaji yani inabidi utumie ndo kuwe, unaona, unless na hapo ndo nilifika rehab mi mwenyewe. Imagine mi mwenyewe ndo nilichagua niende rehab juu niliona
Ukiwa Qatar sasa.
nikiwa Qatar, and that's how nilipoteza job nikiwa Qatar. Mi mwenyewe nilichagua ni sikuenda rehab Qatar.
Oh, ulienda rehab ya Qatar? Yeah.
So nili approach manager wangu. Hiyo time nilikuwa nafanya na security company, nilikuwa CCTV operator. Nili approach manager wangu nikamwambia, na feel ni kama nina issue na
Naona pia hii kofia ni kaa ni ya huko.
No. Nikamwambia nikaa na feel na issue na addiction juu siku iwezi isha na tamani tu nini, naweza enda rehab. Though eventually they played me, wakaniambia, okay, juu hata kurehabilitate huku hivi Qatar, takupatia ticket uende home, maliza the rehabilitation period, which is 3 months. Kimaliza to call. So nilikuja nikamaliza 3 months, nikawa call, walikuwa wameni play, wangeweza niambia at that time.
Wanakuchukua back.
Wangeniambia ningekuwa nilirudi.
Walikuwa wanataka get rid of you tu.
Imagine, yeah, unaona, alafu huko si Kenya, so manager wako maybe ni Muhindi hivi, unaona, ah, kumbe hata naweza get rid ya huyu Mwafrika hivi, acha nimdanganye aende home, mdanganye nitamuita. So yeah, nilikuja, but si regret kabisa juu hiyo experience imekuwa tremendous na imekuwa imenipa insights nyingi kuhusu life, kuhusu addiction, juu kama singeenda hiyo rehab, personally imagine hata singejua mimi ni addict. Ningekuwa na shuku nina issue na alcohol use disorder, but kuenda hiyo rehab ili solidify, unaona, ili solidify, nikajua wenyewe mimi ni addict na nahitaji help, na hiyo help ndo imefanya niko hapa hivi na mabeste wenye nimepoteza kwa addiction and stuff, wenye watu wamepoteza macho, imagine. Yes.
So Edu, unajua, so tuko hapa, umekuja Kenya ukaingia rehab. So tell us vile rehab kuko. Unajua watu wako na different opinions about rehab thing. Some people say rehab ni scam, Rehab sio ku easy vile mnadhani, rehab haiwezi change msee, huko ni kuteseka tu. So what is your experience kule rehab?
Rehab ni mahali inafaa kuchange individual. Na rehab ni mahali ya watu wenye wana struggle na addictions. Mtu ana struggle pombe, ana struggle kuacha addiction kama bangi, fegi ama hard drugs kama kina heroin, kina cocaine. Hizo zote. Rehab inasaidia watu wana battle hizo vitu zote. Na before tuendelee kwa addiction, addiction ningependa yani ni explain deeply. Addiction ni venye nilikuwa naangalia juzi na research imefanywa, ni brain disease. Though watu hawapendi kuelezea fully, addiction ni brain disease. So maybe later on, juu akili ya binadamu ni complex, wataendelea kuchunguza zaidi. But ni brain disease, ndio unapata si kila mtu anakuwa na hiyo brain disease ya addiction. So kuna watu wenye wako prone kuwa addicted. Rehab ndio inapeleka watu wenye wako addicted. Na rehab ina watu wa kila aina. Rehab iko na watu wa kila aina na kuna rehab za kila aina. Kuna rehab zenye ziko complex, kuna rehab zenye ziko simple, watu wanaenda huko hivyo hata wasaidiki, wanaenda wanaendelea na hizo vitu zao. So rehab,
Like, what do you mean by simple, complex?
Kuna rehab yenye ni expensive, kuna yenye iko cheap. So hiyo more expensive iko na more structure, more programs, unaona? Na kuna rehab zenye zimeenda tu kufungia mtu huko miezi 3. Unaona? So yeye anapewaga food huko hivyo, anaongeleshwa kila siku.
Wewe ulikuwa kwa gani?
Mi nilikuwa middle, nilikuwa middle. Na mi by the way choice yangu mi mwenyewe nilichagua kwenda rehab. Yangu haikuwa forced. So una imagine mbona rehab waga hazibadilishi watu? Kuna mtu ako huko hivyo ako forced. Kuna mtu aliingizwa rehab akigongwa. Unaona? Kuna mtu aliingizwa rehab akiwa ameblack. Alinunuliwa mzinga hadi na babake ama mamake. Akakunyishwa kwa gari akaambiwa, tunaenda sherehe, twende party, twende ruracio nini. Aliamkia kwa kitanda ya rehab. Na huko hivyo hata hajijui, na hivyo ndio yeye story yake ilianza rehab. Ye mwenyewe hakuwa ready kwa change. Na ndo unaona rehab wakaichange watu kama hao. Mtu ajui hata alijipata rehab aje. Mtu mwenye ako forced kuwa rehab. Ndo unapataga most of the time watu wanaulizaga, "Huyu si alienda rehab, mbona amerudi akaanza kukunywa? Kwani shida ni gani na hii rehab haifanyi kazi?" Rehab haibadilishi mtu ako forced kuwa huko. Any parent, any brother, sister, uncle, sikia hivi, rehab haibadilishi mtu ako forced kuwa huko. The individual has to accept change. Mtu hawezi change aliingizwa rehab akipigwa teke, ingia na huko. So you expect this guy ulimsukuma kwa rehab forcefully aende huko 3 months atoke kama amechange. Change kama venye watu wanafundishwanga kwa rehab, change inataka unaachilia resentments. Resentments ni hasira, zile wrongs ulifanyiwa, zile wrongs ulifanyiana, una forgive, unakuwa forgiven. Only then can change happen. So rehab nyingi nimeona ona rehab kadhaa Kenya, mtu ako huko hivyo ndani ako na resentments, anachukia auntie yake mwenye alimforce kukua hapo. Mwingine amekasirika bro yake alimgonga bara akimuingiza huko hivyo, unasumbua familia. Mwingine ako huko hivyo, yani ako na ma resentments zake, na kumbuka resentments ni hizo mahasira. Mtu hawezi change akiwa rehab na hizo mahasira. Ndo the simplest answer nakuambia, mbona rehab nyingi hazibadilishi watu. Mtu ajui anafanya nini huko. Wewe una imagine, mi mwenyewe ilikuwa willingly. Mi mwenyewe nilitaka kwenda rehab. Nitaka kujua ni nini inaendelea kwa brain yangu, siwezi acha hii substance. Mi mwenyewe willingly, lakini hata after kutoka ilikuwa tricky ku avoid addiction.
Okay, what is the experience huko ndani?
Unaona?
Like, kuna madawa, kuna withdrawals.
So rehab, kuna hii crazy ideology watu wanakuwaga nayo. Watu wanadhaningi ati ukienda rehab ule mtu alikuwa anakunywaga mzinga kila siku ati atafika huko apewe yake ati apunguze pole pole. No. Kuna kitu inaitwa cold turkey. Unaachisha kwa the first day. Ile siku ya mwisho ulikunywa before uingie hiyo gate, hiyo ndio siku ya mwisho unakunywa for the next 3 months. But kuna vitu zinaitwa withdrawal symptoms. Kuna watu wenye wanaanzaga kushake shake, kuna watu wanachanganyikiwa, kuna watu wanaanzaga kuota mandoto zenye haziko.
Wakiacha kutumia, ama huyu jamaa ametumia hii pombe for the past 15 years, ukuje umwachanishe tu all of a sudden, ataanza kukua na ma withdrawal symptoms. Withdrawal symptoms ndio hizo zinafanya mtu ana act weird. Nilipitia hizo withdrawal symptoms before niende rehab, before hata nijue mimi ni addict. Juu withdrawal symptoms, umetumia, umefeel guilty, umesema naacha, naacha, naacha. Unaacha siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu unaanza ku hallucinate, unaanza kusikia masauti. Uko tu hivi kwa hao, unaanza kusikia masauti, unaanza kusikia masauti, ni kama mtu anakuita, mtu akuiti. Hizo ni withdrawal symptoms. So ukienda rehab, juu wanakuachisha cold turkey, rehabs nyingi wanakuachisha cold turkey. Cold turkey ni ile unaacha kabisa. Hakuna ile ati tutakupunguzia, ati ulikuwa unakunywaga chupa mbili, tutakupunguzia moja, uende nusu, uende hivyo. Ah ah. Rehab nyingi ziko Kenya, unaachishwa cold turkey. Na wakikuachisha cold turkey, kuna drugs zinaitwa Livolin. Unadungwanga hiyo drug 3 days. The first 3 days unadungwa hizo Livolin, zinapunguza hizo withdrawal symptoms. So unadungwa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu unadungwa hiyo Livolin. Hizo withdrawal symptoms, ile hallucinations, kuotaota zinapungua. Alafu unajua addict ananga usingizi, addict alalangi poa hadi atumie ile substance ndio alale poa. Akuli poa hadi atumie ile substance ndio akule poa. Mind yake i reason straight hadi atumie hiyo substance. So hiyo Livolin inasaidia kupunguza hizo sawa ma withdrawal symptoms. So unadungwa first day, second day, third day. Alafu after hapo unaachiliwa. So utakaa rehab for the next 3 months. The first 3 days umedungwa hiyo Livolin ya kupunguza withdrawal symptoms. For the next 3 months, kila siku utakuwa unarauka, unashower, mko watu kaa 30 maybe kwa class 50, kuna rehabs kubwa wako hundreds. Unaenda kwa class, lazima kuwe na notebook, lazima kuwe na notebook juu kuna program. Kuna program inatumika kwa rehab, na hiyo program inatumika rehab zote worldwide. Hiyo ni syllabus ya addicts, especially wa alcoholism. Inaitwa the 12 step program. First step inakuwaga ni una acknowledge when ni addict na huwezi control addiction yako. Second stage, una acknowledge unahitaji higher power, unahitaji Mungu kukudirect. Third step, unakubali kupeana will power yako kwa Mungu. Fourth step, unakubali ulikoseaga mtu, hiyo inaitwaga inventory. Yeah, the inventory, hiyo ni fourth step. Unakubali ulikoseaga mtu, kuna mtu alikukosea, maybe utamsameheaje. Yes, kuna hizo 12 step programs, hizo zinatumika rehab worldwide. So rehab yoyote dunia mzima huwaga inatumia hiyo 12 step.
So kuna exams, we have exams.
Exactly. But people are not forced juu unajua kuna rehab wa kila aina, kuna rehab, kuna individual mwenye haezi maliza hiyo exam apite na maybe amechange but haezi pita, haezi put statement yake in writing, so hawezi mfail juu ameshindwa kuandika and stuff. But kuna program inatumika dunia mzima kwa rehab, na ndio kitu watu wajuangi, kuna 12 step program ya kuachishwa addiction. Inakufunza kuhusu venye uta forgive watu wenye especially watu wana battle addiction juu ya traumas. Utaforgive aje huyu mtu mwenye alikukosea ukiwa class 4? Utaforgive aje huyu mtu alikukosea ukiwa high school? Juu man, it's been 15 years, you can't be holding on to that grudge. Alianza kuwa alikuwa form 4, alikuwa form 1, akakukosea, akakupiga, akakupiganisha kwa ukuta, utamforgive aje? Hayuko hapa, maybe anaweza kuwa unaweza muapproach, but utamforgive aje? Hizo 12 step programs zinafundisha watu ku reason psychologically. Venye unaweza forgive mtu, unaweza jiforgive wewe mwenyewe juu ya mistakes umemake. Hizo 12 step programs zinatumika kwa rehab dunia mzima. Kila siku unaamka, unarauka, unaenda class. After class kuna one hour break, unakula. Ndio unapataga watu toka rehab wamenona juu hakuna kazi ngumu rehab. Ni classes, classes, class inaisha 6. 6 uko free, mtaona movies hapo hivyo. Kuna mixed entertainment lazima.
Kuna entertainment huko. Okay.
Kuna rehab ziko mixed, lakini bedrooms ndio haziko mixed. Wanawake wanaweza kuwa wanalala huko, wanaume wanalala hiyo pande ingine. Na by the way, relationships Romantic relationships hazikubalishwi kwa rehab. Juu rehab ni safe space ya wewe individual kujijua, kudig deep. Juu hiyo 12 step program inataka udig deep wewe mwenyewe. Nini inakutumanga kwa hii addiction? Unaona? Hiyo 12 step program, nini inakutumanga kwa hii addiction? Dig deep ndani yako. So relationships hazikubaliwi juu relationships itaanza corrupt mind yako. Unaanza kufikiria, ude mmepatana na yeye rehab, unaanza kufikiria future na yeye, na hiyo si time ya kufikiria future na udem. Unafaa unaenda back in the past.
Okay.
Nini imekuwaga inakutuma kwa hii addiction? For those 3 months, dig deep, jua venye utapita past hii addiction. So relationships, hata kama rehab ziko mixed, watu wakubalishagi kuwa kwa relationships.
So sahii uko aje? After
Yes. So kuna vitu zinaitwa PPTs unafundishwa kwa rehab. PPTs, people, places, things zenye unafaa kuavoid. Na hiyo ndo vitu inashindaga watu wengi.
Okay.
Ndio unapataga mtu toka rehab ana relapse. So kuna relapse na kuna lapse.
No lapse. Okay.
Mtu amekaa hiyo period bila kutumia, akikuja tumia once, hiyo ni kulapse. Akitumia once, twice, thrice, ame relapse. Unaona? So watu wengi relapse juu ya kukosa purpose. Mtu ana purpose kwa life. Unapata mtu aliacha addiction juu alikuwa anataka kumake paro proud, alikuwa anataka kumake wazazi wake proud, mwingine alikuwa anataka kumake wife proud. Na una imagine hizi sio foundation poa za kulay purpose yako. Una imagine mtu anataka kumake wife proud, wakiachana, wewe uliacha pombe juu ya wife, mkiachana, hiyo desperation kurudi kwa addiction.
Tarudi mbio sana.
Mwingine alikuwa anataka kumake maparo proud, au maparo wakipass, au ndo ulikuwa na make proud, what will happen? So purpose ya mtu kutaka kuacha addiction inafaa imsurround. 90% of the time inafaa ikuwe ni juu yake. Jua ni kitu ita make sense 10 years from now, 15, 20 years from now, ita make sense juu ni yako. You want to be healthy, you want to be wealthy, you want to be a good example. Unaona? Ni ndo unataka kutekeleza purpose ya kuacha addiction. Wacha ikuwe ni juu yako, isikuwe ni ati unaacha juu ya auntie yako. Ati auntie amenimake, nimekuwa hivi na hivi, nataka kumake proud. What if that auntie won't be there? Na yeye ndo umeweka purpose yako ya kuacha addiction kwake. So watu kosa purpose, watu kosa sponsor. Sponsor kwa vocabulary ya rehab, sponsor ni mtu mwenye amekuwa kwa addiction, ameenda rehab, ameacha kutumia for like one year. Huyo ni sponsor. Like myself, mtu ameacha kutumia for one year. So mtu akikosa sponsor inamaanisha amekosa huyu guardian ama role model. Na most of the time sponsor yani ni mtu mwenye anakuelekeza tu, si ati ni kama ni kazi, anakuelekeza tu, mi nikiwa venye nilitoka rehab nilifanya hivi na hivi, nika avoid hivi na hivi, nikajikeep busy na hii na hii. Watu wengi wanaga huyo sponsor. Mtu tokaga tu rehab, ile area amegrow ndio area anarudi, wale mabest amekuwa nao ndio wenye anawarudia. So challenge hizo ma PPTs, people, places and things, inakuwa ngumu kuavoid na unafaa una avoid. Kama ulikuwa unapitiaga hii chochoro, hii chochoro ndio ulikuwa unakunywaga, unafaa kubadilisha hata njia. Unaona? Yeah, juu brain ya binadamu inakuwa tempted haraka sana. So watu relapse juu ya kukosa mentor ama sponsor, hashtag kukosa purpose, clear purpose. Mtu anaacha juu ya girlfriend, mtu anaacha juu ya wife ati make proud, wanaachana anarudia. Mtu anaacha juu ya wazazi, wazazi wanapass, anarudia. Kosa clear purpose. Na clear purpose inafaa ina surround life ya individual. Yeye ndiye anakuwa first kwa hiyo purpose. Only then can the purpose work.
Okay, so tukimalizia, umeambia wasee vile unafaa ukuwe na your own, yani ni wewe ujipeleke rehab.
Kabisa.
So una advise aje watu wa addiction au watu wanaingia kwa hizi mastori za drugs?
Avoid drugs, man. Si cool, unajua kwa hiyo age, naongelea hiyo age juu addiction inaanzaga at that young age. So kuna boy anaweza kuwa kwa high school, ana think ni cool, ana think ni cool kusmoke, ana think ni cool kushikisha, ana think ni cool kudrink. We mzazi pia we Uncle, auntie, unadhani pia hiyo ni cool? Ukiona venye hao watu hiyo wanatumia hizo vitu, si cool. In the next 5, 10 years, hao wanaenda kuwa addicts wakiendelea kutumia kama bado brain yao ni ndogo. Kumbuka, tulikwambia addiction inaanza kama mtu bado brain yake ni ndogo. Hajafika 18 years, 20. Brain yake ikiwa ndogo inaanza kupitia kitu inaitwa plasticity. Na hiyo plasticity inafanyika venye anaendelea kutumia hiyo drug. Hiyo drug inaendelea kumcontrol, ina shape brain yake, anaendelea kutegemea hiyo drug. So watu wasianze kutumia hizi vitu mapema hivyo. If lazima watumie, hakuna option, wasianze kutumia wakiwa wadogo hivyo. Juu wakianza kutumia wadogo hivyo hawataweza control.
So ni parental nini tu, ni how you parent your
Exactly, ni unajua addiction ni psychological, ni environmental factors tatu.
environment itself, yeah. Emotional pia. Juu ya feel hurt sometimes, yeah.
Exactly. Emotional due traumas and stuff.
Trauma, nah, that's what I mean.
Yeah, so psychological, emotional.
Yeah.
Unaona? Unafaa unajua venye utaraise mtoi wako. Usinormalize kutumia hizo vitu. Usitume mtoto sigara. Usitume mtoto pombe. Usikunywe pombe mbele ya mtoto. Usilewe mbele ya mtoto wako. Kama yenyewe unataka avoid hizi addiction. Juu hizi addiction zingine ni wazazi tu ndio wanaletea watoto wao. Alafu baadaye utakuja kulalamika ati ai, huyu amenishinda anakunywa sana. Ai, huyu amenishinda anatumia bangi sana. Uli normalize. Alikuwa anatumia akiwa mdogo, unasema tu hii ni stage. Ati ah, hii ni stage atapita tu. Hakuna stage hapo, hiyo ni addiction inatengenezwa little by little, so avoid akiwa mdogo hivyo.
Yes guys, hiyo imekuwa Tubonge Podcast with Bright and Brad, story yangu edition episode 11. Yes, keep supporting us, subscribe, follow, comment. Yeah, na pia ukitaka kuwa guest kwa hii podcast, just comment there tutafutane, au sio? Yeah, mmekuwa true sana na kaa sio nyinyi hatungekuwa hapa, si ndio? So tuonane episode 12. Hopefully tutakuwa na Bright. Yeah, mmekuwa true sana. Kabla uende, Edu, hebu yeah.
Yeah, wanaweza nipata, niko online, niko kwa TikTok, naitwa Edu Edu Edu. And kuna Edu bila addiction, hiyo ndo name natumia, cover name ya TikTok. Naongeleaga addictions, naongelea zile deep topics kuhusu addiction. Kuna mtu anaweza kuwa mahali anadhani mi niko addict, nikiendaga kwa gym niko safe, juu niko strong naweza avoid addiction. No, naongelea deep topics za addiction, venye unafaa kuwe spiritual, venye unafaa kuwe healthy, venye unafaa kuwe healthy physically, emotionally. So topics zote za addiction ukitaka kuelewa unaweza nipata kwa page yangu ya TikTok, Edu Edu Edu. Andika Edu bila addiction underscore, utanipata hapo hivyo kwa TikTok. I talk about addiction each and every day. Na pia namba yangu unaweza ni approach, naweza kupatia namba, naweza kuwa mentor wako, coach, recovery coach. Yeah, nikueleze venye unaweza avoid hizi pitfalls za addiction. Yes.
Okay. Now, goodbye.